Haja ya mkate na ufaa kwetu. Basi nafsi hii Mungu uikamilishe katika neno hii, nami Bwana unifungulie neema yako, e Bwana wa majeshi, na sote Mungu, kila mmoja Bwana apokee sehemu iliyo kusudi lake, kwa kuwa Bwana unajua njaa ya kila mmoja, unajua Bwana atmosfere ya kila mmoja, unajua Bwana circonstance ya kila mmoja. Neno lako ina uwezo yote ya kuganga vidonda na kufungua. Basi Mungu, achilia Saint Esprit, tuko hapa, ututendee sawa na kusudi yako, mjina la Yesu Kristo, amina. Basi tunasema bon appetit.
Merci.
Wapendwa, mpango wa Mungu ni kweli na faraja yake ni ndio. Tuko katika somo letu tu, tunaendelea. Ni leo ni siku ya tano sasa, tangia lundi tuko hapa na leo ni vendredi, siku tano sasa tuko tunakula neno hii ambao model ya maombi ya Yesu Kristo, model. Na pale tunaonesha ya kwamba tukipanda katika modele hii, hakikisho ni kwamba hautaomba tena kama desturi, utaomba sasa ndani ya kutaka ya Bwana. Na hiyo ndio haja ya Bwana ambayo ameipata, na ndio ametufungulia kabisa muujiza hii. Hatutarudia mbali sana, lakini tuko sasa kwa pointe ambayo ilisema utupe leo chakula chetu cha kila siku, na pale ndio tuliingilia hapo jana. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Na katika sura hiyo tukaona mambo matano, mambo matano ambayo imetupatia kabisa provision, kwa sababu tulisema kitu ya kwanza ni kutukuza, kushukuru, kwa, si kushukuru, kutukuza Mungu, kuinua makuu ya Bwana ambao tuko na yatangazi ya kwamba kuinua makuu ya Bwana haiko tu maneno, haiko kinywa, iko matemonyaji ambayo umekutana nayo, nimekupatia uhakika ya kwamba Mungu ni Mungu mkubwa. Na katika sura hiyo ndipo tulisema ya kwamba mapenzi ya Bwana ambayo aliitangaza ndani ya sala hii ni kwamba priorite ya kuingia mbele ya kila mahitaji, ingiza kwanza mahitaji ya kiroho, achilia kwanza mahitaji ya mwili. Ile desturi ya kuenda katika mahitaji ya mwili kwanza, hapana. Mungu alitaka mahitaji ya kiroho ndiyo ipande kwanza, na mahitaji ya kiroho ndiyo inafungua mahitaji ya mwili. Ndani ya mahitaji ya kiroho Mungu anaona mwili, kwa sababu anatuambia kwamba anajua nini unahitaji. Mwili yako Bwana anajua nini unahitaji kuliko hata wewe jinsi unajiona hapo. Lakini Mungu anajua. Mungu anajua jinsi umeamka asubuhi. Mungu anajua jinsi mchana ilifo akuchunge akupatie mkate. Mungu alijua ya kwamba wandugu wako wako wa safari bako kabisa. Mungu anajua kila kitu yenyewe unahitaji, lakini anapenda kwanza umpatie hitaji za kiroho. Na hiyo ndiyo tupande sana ndani, kwa sababu wakati unakuwa unampatia mahitaji ya kiroho, pale utaona ya kwamba utakuwa na nguvu sana ya kushika neno, ya kuishi neno. Wakati tunaacha mahitaji ya kiroho, tunatembelea mahitaji ya kimwili. Au mahitaji ya kimwili yatapita. Mahitaji ya kimwili iko na muda, maisha yako iko na muda. Hata mwenyewe unajua muda ambao uko nayo ni mafupi tu. Hawezi kusema muda wako ni mrefu. Hata wakupatie miaka 100 na saa hii miaka ni yako 100 inashuka tu. Kama ungekuwa utaishi miaka, ujue jinsi saa hii uko napunguza, haiko kupanda, uko napunguza. Kama uko napunguza, ujue jinsi siku zako zinaisha kabisa. Kama ni 20 yenyewe ungali nayo leo itakuwa 19. Donc haupandaki, unashukaka. Sasa ile mahitaji yako usiipatie nafasi, vitu vya kushuka unaendelea kukamata nafasi sana, kwa sababu tulisema ya kwamba utaona mtu Katika mahitaji yake hata siku 3 ya maombi, siku 7 ya maombi ataiweza, Mungu atamwezesha ndani. Lakini ni mahitaji ya mwili, ya mwili, ya mwili, ya mwili kwa siku 7, ni mwili tu. Bwana anataka, alipenda sana katika mahitaji, mupatie kwanza mahitaji za kiroho. Panda ndani ya mahitaji ya nafsi, na pale utamuona jinsi atakeshea na yale ambayo alikuambia ninajua nini unahitaji. Kwa sababu umilele ndio tuweke kwa nafasi ya kabambi. Umilele ndio itupreocupe. Haleluya. Acha umilele ndio ikupreocupe. Na hii sasa ya muda ni ya Bwana. Hii ya muda ni Bwana ndio anatembea ndani. Na tukaingia sasa kwa pointi yetu kubwa sana ambayo utupe chakula chetu cha kila siku, ambayo tulisema ya kwamba kuna condition ya kuipokea, condition 5, na tumeona 4. Tuko sasa mia tano ambayo tunataka kuingilia kusudi tuingie mkipengele kingine. Hii ya kwanza tulisema condition ya kwanza ya kupata provision, ukishamaliza, ukishatoka kwa mahitaji ya kiroho, Bwana akupatie mafuta, Bwana akutembeze, Bwana akushindie majaribu yote ya imani, Bwana akupandishe katika sura mpya ya kutenda mema, Bwana akufungulie nguvu ya kutumika zawadi yako, Bwana akupatie matunda ya kiroho, Bwana akupatie watoto wa kiroho. Sasa unaingia mu provision. Mu provision. Mungu nisaidie sana niishi neno. Nikuwe kama wewe, mfano kama Kristo. Sasa unaingia nipatie. Na pale tulisema ujue ya kwamba Mungu mwenyewe uko naomba ni Mungu Baba mwenye tayari kupana. Mungu mapenzi yake ni kutoa. Iko mwepesi sana kutoa sadiki hiyo. Na tukasema pointi ya kwanza ni être dans la volonté de Dieu. Ni kitu ya kabambi ya kwanza ili upate ni kuwa ndani ya mapenzi ya Baba. Ingia na tukaoneshe kwamba mapenzi ya Baba, usitafute mavokabulari za mingi, ni kutii neno, kuishi neno inakufanya kuwa mu uwepo ya relation yake. Wakati unatii neno pale unaingia mapenzi ya Baba na inakuingiza kabisa mupermetre. Tuko tunawaambia hii manyimbo ni nzuri na telefone na lola ni mzuri, lakini sio slogan. Kutelefone na lola ni kuwa ndani ya mapenzi ya neno ya Bwana, ni kutii neno pale kabisa. Uko na uwezo ya kutelefone na Baba na kusikia. Ya pili tukasema cultiver les habitudes de travail assidu et équilibré. Donc katika kutii neno, kamata uwe na mazoezi kabisa ya kutumika, kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono ya watoto wake. Sasa usiingie tu bila kazi, tafuta, ingia, ambia, ujue kabisa ya kwamba apatiri ya kazi Bwana anafurahi. Usitembee bila kazi na usiishi bila kazi, lakini tena kazi hii ikuwe en équilibre. Kazi isilemee maombi na maombi isilemee kazi. Donc pale kuwe équilibre kabisa. Kazi isipande na mpaka unaacha, unakuwa unafika nyumbani nishachoka na kazi unalala. Na tuliona jinsi wa père de l'église jinsi walituambia, walisema maneno makubwa mazuri pale ya kwamba kazi ni nzuri, lakini maombi pia ni nzuri zaidi. C'est-à-dire kuomba na kutumika inaleta matokeo mazuri, lakini usitumike bila kuomba. Pale najua tulipata vitu vingi sana. Na hatua ya tatu tukasema croire que c'est la volonté de Dieu de vous rendre prospère. Amini ya kwamba mapenzi ya Mungu ni afya yako iwe nzuri na uwe ufanyikiwe.
Ni kusema wewe uitwe mbarikiwa. Mungu anataka sante yako, mapenzi yake, sante yako iwe sawa, sante yako ikuwe kamilifu. C'est-à-dire Mungu atake sante yako izorote. Mungu anataka sante yako ikuwe sawa. Na pale na anataka ukue na pesa, ukue tajiri. Kwa sababu ndani ya mission ya Bwana alimaliza pale Kalvari. Na ndio nasikia Bwana anasema atajifanya maskini kusudi wote wenyewe watapita pale, wote wenyewe wataitika ile uwezo ya msalaba wawe matajiri. Na tukasema ya kwamba pale usiendelee kutamka maneno ya huzuni, kwa sababu Bwana hatake maneno ya huzuni, anataka maneno tofauti na huzuni. Anataka kila siku kinywa yako itangaze baraka. Hapana kuwa natangaza huzuni. Huzuni shetani ndio aliileta. Mungu aliumba mtu, alimuumbia furaha. Sasa wewe usiendelee kutangaza huzuni, tangaza furaha. Midomo yako iwe mwepesi kutangaza furaha, kwa sababu wakati unatangaza furaha itakuwa maisha yako. Muombaji, toka mu maneno ya huzuni. Pointe ya ine tukasema ni sasa être spécifique, précis. Donc tulikazia sana précis, kuwa précis mu maneno yako, mu maombi yako, mu mahitaji yako. Hapana kuwa uko naomba tena mtu anakutosha, anakudécourager. Mtu anakutosha, anakudécourager mpango ambayo uko nayo. Sikia, Mungu mwenye tuko tunaomba, yeye ajali na masiku ambazo zinapita upokee, lakini anajali ya kutimiza ile neno yenyewe alikwambia. Haleluya. Bwana ndivyo alivyo, anapenda atimize neno yenyewe alikupatia, na hiyo ni hakika na kweli. Sasa tunaingia ku pointe yetu ya tano, lakini tuangalie Mezali chapitre 10 verset 2, ni pale tulisema juu ya prosperité. Mezali chapitre 10 verset 2. Mezali chapitre 10 verset 2, karibu kwa usomi tunaipokea. Verset 2. 10 verset 2. Verset yake ni ya pili.
Tutasoma mwezi wa jina la Yesu Kristo. Hazina na uovu hazifai kitu, lakini haki inaokoa na mauti.
Mezali chapitre 10 verset 2. Aha. Ni hapo, rudilie. Ni pale, merci. Tulisema hivi hatutaingilia pale kwa sababu saa inakuwa bien, inakuwa mbio mbio, tukakamata verset 22. Verset 22.
Mezali chapitre 10 verset 22. Baraka ya Bwana inatajirisha, wala hachanganyi huzuni nao.
Baraka ya Bwana inatajirisha, Lakini ndani ya ile utajiri hatake huzuni ichanganye. Mungu wetu mapenzi yake ni kwamba uitwe tajiri. Haleluya. Haleluya. Unajua hiyo kusema mimi niko tajiri iko uzito, mtu anasikia iko kibuzito sana. Lakini nataka ikuwe mwepesi, anza kutangaza tu ya kwamba mimi ni nani?
Tajiri.
Mimi ni nani?
Ni tajiri.
Mimi ni nani?
Ni tajiri.
Mimi ni nani?
Ni tajiri.
Shangilia Bwana utajiri wako. Mapenzi ya Bwana ni kwamba wewe uhakikishe kwamba wewe ni tajiri. Na ile utaipata wakati conscience yako itakuwa kwa usawa, ya kwamba mimi siko maskini, niko tajiri.
Na sasa hautaona matajiri kama ni wengine, utaona matajiri ni wewe. Na hiyo imani itasikika, itafunguka. Utajiri kwa mwili, utajiri kiafya, utajiri kwa maisha, utajiri kwa sababu Mungu ni Mungu mwenyewe anataka prosperite yako yasikike na yapande. Tukasema ya kwamba sasa kuwa presi, acha tuingie mu pointi yetu ya tano. Être tenance ou bien patient. Yale yote ambayo yanatokea, Mungu mwenye tuko tunaomba, Mungu mwenye tuko tunaita, Mungu mwenye tuko naamini, Mungu mwenye tunatembea naye, anataka mtu akuwe na patience. Haleluya. Mtu anipatie vocabulaire ya Kiswahili. Être patient. Patient mu Kiswahili ni kusema nini? Mvumilivu. Mukinande. Mukinande. Mvumilivu. Mukinande. Ndero tunaya chinande. Ehe, nataka tufahamu kabisa ile neno vizuri. Kuwa mvumilivu. Sasa mkinande nibo ambuchikwe. Oyuka hinaya. Inga erinia mu myatsi. Ah, mvumilivu. C'est-à-dire Mungu na Baba atembeake na watu wa pakupaku. Watu wa pakupaku, Mungu anatembea na watu wenye wanatulia. Ambia mwenzako kutulia. Mungu atembeake na watu wenye wako juu juu sana. Mungu anatembeaka na watu wenye wanataka mwendo wa polepole. Na utaiona wazi wakati yenye changement itaingia, olia kutulie na kuwa haraka haraka. Hata uangalie na kilituri nasema roho ya mbio mbio anafanyaka namna gani? Omutima we pakupaku bikabya bitikwe anakulaka akulake kuku yenye inastahili kukuliwa, manake akali ya ipie. Sasa unaambie ipie unaweza ichinje ku mgeni anakuya, kisha unasema bo mutakera kapie kauma mutakera kumuini, bitawezekana? Utasema unapiga, kumbe haupige kitu. Utakutanisha yote lishakuwa mifupa, yote lishakuwa supu. Sasa patience, Bwana anataka bile vyote benye tunaona pale yulu njo Mungu ule, lakini ataipatia mtu mwenye anatulia, ataipatia mtu mwenye anavumilia. C'est-à-dire katika safari ya kupokea muko uvumilivu, na utaona Mungu wakati anatembeza vitu multiplication yake, udongo iko na uzima, mwa hii udongo iko muko uzima, lakini kupata multiplication ya mudongo ilifo kwanza preparation. Ukipanda mbegu utaanza kuona kwanza preparation yake, na njo Bwana atasema katika Yakobo chapitre yake 5, atasema muvumilie, mvumilivu njo atapata kitu, muvulie mpaka muone Kristo ameingia. Na ataleta mfano ya cultivateur, mlimaji. Atasema ya kwamba mlimaji yeye, mlimaji mzuri, yeye anavumilia mpaka haja yake apate. Hauwezi enda mpori unasema bo, mimi nakuja sasa, njala inaisha, na hivi njala inaisha, nitaingia mpori muimani. Muimani c'est-à-dire mimi naenda mpori dans une semaine nipate chakula. Haitawezekana.
Hata uombe 40 jours haitawezekana. Na Mungu na njoo mwenyewe alikuambia, lakini 40 jours haitaachi chakula na komala. Haleluya. Pourquoi maombi hezi fungula hayo mu 40 jours bikomale? Tuko pamoja? Baba, mina kuomba batoto biko na la njala. Sasa unipe nguvu, mimi nenda mpori. Ulisema tutakula kwa jasho. Sasa mimi naenda mpori. Lakini ikikuwa in semaine chakula ya komala, batoto batakufa. Unisaidie tu muin semaine biazi yenye mimi napanda bikuwe vimekomala. Kwa jina la Yesu, amen. Nao ni maombi. Itawezekana? Conscience yako kwanza itakwambia kwamba hata mimi nenda lima viazi ilifoni muda njo bikomala. Pale hakuna miracle. Ilifo kungojea tu hii muda ya viazi komale na viazi vitafanya nini? Vitakomala. Lakini haiwezekani kuipanda na inakomala. Patience ni kitu ya muhimu sana kwa watoto wa Mungu. Na ile ndiyo kitu mkubwa sana ambayo adui anaweza kupatia mtu. Kama watu wanatembea ovyo ovyo leo kwenda kwa watu wa maombi na manabii wa mbio mbio, kwa sababu watu wanapenda tik-tak. Tik-tak ni kusema papa inakuwa aona awe. Na unapata mara moja. Na tukitangaza aona aho, basi watu yote batakimbia na wote takimbia hako. Inaweza wezekana. Wakati wanakuambia tu pale ukifika papa unapata. Mwingine anakuambia kwa sababu vitu vya vile ndio ba evangelist wanakuwa kama mingi sana. Kwambia kwamba ukifika tu pale muombaji yule anakuambia tu ni papa, basi unapata mara moja. Masikio yako itasikia na utaanza kuona mguu yako inaanza piga mbio na uende kupata kutik-tak. Lakini Mungu iko Mungu wa prinsipe ambaye anapendaka mtu kwanza kutulia, na ndani ya utulivu ndio anapatiaka mtu wokovu ya benediction. Uangalie bien taifa la Bwana linishaomba, na Bwana anasema siku ya kuokoa inaenea kwa sababu miaka 400 imeshapita. Sasa nimesikia kilio yenu. Haleluya. Nimesikia kilio ya wana wangu, ninakuja kuwaokoa. Haleluya. Sasa prinsipe yenye atatembea ndani pale, anakuja kuokoa, Moize atazaliwa. Eski pale anakuja kuokoa? Anashasikia kweli kilio? Haleluya.
Amen.
Nimesikia kilio yenu na nimeshasikia batoto yangu mumeteseka kabisa, ninashuka nikuye kubaokoa. C'est-à-dire pale mufurahi, kwa sababu wokovu inafanya nini? Inaingia. Sasa Moize anazaliwa kumai banda mtupu. Haleluya. Ero anisha kuya okoa kwe. Sangisema mara moja mimi nabaletea Moize na iko mzee. Sio mwe hata. Lakini sasa Moize anazaliwa kome bebe. Na wakati sasa wataimba baba tunakufa Bwana atasema ninisha basikia, mimi nishakuya hata. Mimi nishakuya baokoa. Mungu ni Mungu mwenyewe anatembea na patience. Usitembee na Mungu mpakupaku. Hautafika nil par. Utamwangika kumafundisho ya malembelembe.
Ndio, ndio.
Utamwangika kabisa.
Mafundisho ya malembelembe ndio ni moto brrr. Basi dans quelques minutes hautaipata tena. Lakini mafundisho ya Bwana ni moto inaenda kabisa polepole kuizimisha, haina mwepesi. Inaenda, inaenda, inaenda. Lakini ukiitazama utakutanisha kama hakuna moto. Maisha ambayo tunayo kwa siku ambayo tunatembea mtani, muelewe ya kwamba tuko msiku za hatari. Na siku za hatari yenyewe watu watatafuta moto ya mbio mbio. Tik tak, Mungu vraiment hatakanake nayo. Ambia mwenzako attention na tik tak. Tik tak. Sasa Moizi atazaliwa na Bwana atasema nimeshasikia, tena hata mkomalisha kimiujiza. Haleluya. Juu Moizi mko anaingia mara moja anaisha nani? Mnaingia mara moja anaisha cheka. Mnaingia mara moja anaanza kululuka. Hapana. Mungu atamkomalisha sawa watoto wengine. Lakini jibu ilishafanya nini? Ilishashuka. Haleluya. Jibu yako ilishakashuka zamani. Weye tulia. Jibu ni pale pale. Shetani asikupoteze akili ya kwamba hajakusikia. Mungu alishasikia. Alishakusikia. Haleluya. Ambia mwenzako Mungu alishakusikia. Alishakusikia na alishashuka, iko pale. Wapendwa, sasa jambo itaanza kutokea. Jambo itaanza kutokea. Jambo itaanza kutokea kwa sababu ilifo mkombozi aingie naye mafundisho ya Bwana, naye atulie kwanza, asiende mbio mbio. Dunia inataka vitu vya mbio mbio na Bwana anataka vitu vyake viivye bien. Hatakaki apatie mtoto wake vitu vyenye viivi. Anataka anapatia mtoto wake vitu vyenye vinaivya bien. Na sasa batoto ya Mungu baombaji wanatakaka vitu vya mbio mbio. Mungu ni Mungu mwenye anaendaka na assurance yote na uhakika yote. Yeye njo vile iko. Na unajua kama uko na uhakika ya kitu nyoko unafanya, unaangaliaka tu, unajua ya kwamba nitafika. Matishi yote nitakuya, utajua kwamba mimi niko na uhakika na benye niko navyo, nitafika tu. Hakuna haraka yoyote. Haleluya. Hakuna haraka yoyote. Ukiangalia torti, unajua viumbe vyote Mungu aliviumbaka kusudi vitufundishe sisi. Torti, ukiambia torti kimbia, torti itakwambia sikuwa na haraka, lakini ndafika kwenye niko naenda. Na tena ujue hakuna nyama yenye inaweza nimaliza. Ikukuya tu mimi nitaficha mangu. Na hata gari haiwezi niponda barabara. Njoo mimi naenda kangu polepole. Mimi najua ke ndafika ku destination. Haleluya. Haleluya. Ayo haiogope simba. Haiogope akinyoka. Inaendaka polepole, najua iko na uhakika itafika. Haleluya. Wapendwa, sisi tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na ndani yake tunafichwa. Ndani yake tunafichwa. Nani tena atakamata ahadi zako? Atakukuta wapi? Haleluya. Sasa atakuja, hakuna nafasi kwenye atapita. Ataangalia utafichama, kwa sababu tunafichana ndani ya mwamba. Njoo mwenyewe tunafichama. Tena mwamba nani? Kristo. Na sasa njoo chauffeur mwenyewe anatupeleka. Haleluya. Dereva ni nani? Dereva ni nani? Shangilia Bwana kama dereva ni Yesu kweli. Uangalie kwenye tuko tunaenda, Dereva ni Yesu mwenye anapitaka mumai. Yeye akipita mumai hataweza kuanza makestio. Mara moja gari itageuka bato. Anaenda. Haleluya. Akipita fasi alishiwe, mara moja itageuka vitu vingine. Atapiga mara moja lutambi, inapasuka, anaenda. Ule njo mwenye tukunaenda naye. Lakini tunaendaka, yeye anaendaka pole pole. Patience. Na ile ndio inachaka watu wanasema tangia nilianza kaombea, angalia ni majaribu, ni majaribu, ni majaribu, ni majaribu. Tike tike tike. Ndio benye mimi naenda kama. Uangalie pia jinsi Mungu vraiment wakati anakuja kwake hata na haraka yoyote, lakini atakupatia vitu vyenye vinastahili kupata. Mwenye anakuwa na haraka ya yote ni shetani. Ukikutana na sirene atakwambia angalia oru njoo hii. Mimi nataka kupatia hiyo. Njoo hii, kamata. Njoo hii tu. Fanya tu hivi. Mimi nakupatia mara moja. Sai unaingia leo na kesho unakuwa tajiri. Ule ndio shetani. Na njoo unaona watu wanafurahi sana. Anapenda leo na kesho akuwe tajiri. Uko tajiri jinsi uko pale. Haujue njoo. Haleluya. Haujue njoo. Lakini nataka asubuhi ya leo ujue jinsi kweli uko na uhakika yote na uko tajiri. Sasa uangalie jinsi atakomaa, huyu Moizi atakomala. Mungu batu banaendelea kulia kule. Na unajua saa mtu kunalia anazania kama ukombozi iko mbali. Oro nelisha kuya. Haleluya. Haleluya. Ulishaka amini Yesu, ulishakombolewa. Ulikombolewa kiroho, ukakombolewa na kimwili. Na dunia imerudia yako. Patience. Wapendwa, hii inatupatia kabisa kupata, kuelewa na kuendelea. Katika patience ndipo utajua prinsipe za Bwana. Katika patience ndio utatulia na kujua ya kwamba ni kweli. Nilipita mhubiri mmoja iko na ubiri pale mbeleni. Najua batu wanatakaka miujiza ya mbio mbio sana. Batu banaisha msikilize. Iko nabambia sema leo Bwana ananiambia kuna watu ambao watapokea ishara ya Bwana kwa sababu pesa zitaingia mtelefoni, anataya nomba. Sasa mtu mwenye alikuwa anapita anasikiliza tu. Ah, hapa si hakuna vya kupita hapa. Na mie zangu ziingie mtelefoni. Sasa akaambia mtu mmoja hivi, anasema leo jinsi mina Bwana ananiambia kuko mtu mmoja hapa iko na deni ya nyumba, anishamaliza miaka 2 hajapata pesa ya kulipa nyumba. Sasa Bwana anataka mulipie ile nyumba leo. Na sasa kwenye anatoka banesha mpatia $100, na ile $100 anaileta kusudi apate nyumba bamulipie. Bwana anasema watamulipia nyumba ya dezo. Mnajua Satan ye ni mwerevu sana na anaonaka siku kwa mwezi benye biko na ile macho, ye anaingia mwako, anaenda tufika fasi kwenye anaweka lare yako na ukumwambia biko na ile macho. Sasa leta leta, Bwana anaangalia mie njo mioli deza sialipe na nyumba mimi nailipaka $35 panda deza, anafanya kalikili ni mie ule. Na kweli alikuwa ishalia sana, mwenye nyumba alikuwa anamwambia nipatie hata $100, na Mungu kwenye alienda anampa ile $100. Sasa anakutanisha tik-tak, anaikutanisha, anasema hapa ku tik-tak mimi napona. Sasa aliingia akapana ile $100.
Akisha pana ile $100, asema okay, hivi unakuwa mwaminifu kabisa. Bwana ananiambia leo kwa saa 9 utalokota makuta za mingi. Sitikitaki njoo ile. $100 inafanya nini? Inaenda. Bwana ni Mungu akubariki watu kulogota. Kuko mtu mwenye anasema kabisa, baba leo mimi nakuomba nilogote kabisa baba, macho inaenda iko naangalia chini. Balisha. Ai. Baraka za Mungu ni za kulogota. Zinatumikiwa. Zinatumikiwa. Ambia mwenzako baraka za Mungu zimetumikiwa. Zinatumikiwa. Si kwa kulogota. Sasa akaenda akakosa na akafukuziwa mnyumba. Sasa tena ataletea waombaji. Balisha nifukuza mnyumba. Na baombaji juu abakwake na discernement na wati baba e baba e baba e baba. Baba iko na cement angalie. Huyu ni mfeni. Ni mfeni. Haleluya. Attention na baraka ya TikTok. Haina neema. Neema ya Bwana inatembea na uhakika yake na inaenda polepole. Mvumilivu ndio anaipataka. Oh, taifa la Bwana alitaki kuvumilia. Uangalie na wokovu yenye uko naye na kuambia atakayevumilia mpaka mwisho. Complete atafanya nini? Ni kusema kuokolewa ni mara ngapi? Si tuko mwokovu, lakini ile wokovu inahitajika mwenye atafika mwisho ndio mwenye alivumilia kuishi ile wokovu. Na sasa akishafika mwisho mvumilivu ataokolewa. Haleluya. Haleluya. Hii ndio vitu vya kuomba wapendwa, tunda la uvumilivu. Hitaji kabambi sana. Nipate nguvu ya mvumilivu. Ni mtu mwenye atishwake. Mvumilivu hawezi tishwa na kitu, hawezi tishwa na jaribu, hawezi tishwa na masemi, hawezi tishwa na madharau. Yeye anajua ya kwamba hapa nina Bwana na hivi vyote venye niko napita ndani atanipatia. Na njoo utasikia Yobu atasema, hata mko nasema ye, ninajua. Complete. Ninajua mtetezi wangu iko hai. Badi shangilia Mungu wapendwa, mtetezi iko hai. Sasa ule hatatishwa, batakuya mwambia bien, batakuya mwambia angalia, tuko nakwambia, hatuko najisifu hapo, kuna jinani, utateseka, utakufa bure, tunakuletea dawa. Tusema hapana, ninajua kwanza niko bien na Mungu, na hii ni mafundisho Mungu iko nanipatia juu na nyie mnapendaka tu anipatie vya mzuri vya mzuri, asinipe vya mbaya. Alishanipe vya mzuri vya kutosha, na hapa sasa nanipatia vya mbaya, jina lake litukuzwe. Mko mnaona mwenzetu. Haleluya. Ehe, na tena hata mko nasema vile, mimi najua ke yeye Bwana mwenye niko naye hawezi kufa. Atasimama tu. Haleluya. Naambia mtu mmoja, Bwana atasimama tu. Atasimama tu. Haleluya. Acha asubuhi ya leo Bwana atasimama tu. Atasimama wapendwa. Uachilie batu baseme baseme, mvumilivu yeye atishwake. Atishwake na wasemi ya batu. Nakwambia tunatishwa na masemi ya batu juu unataka TikTok. Njoo itakusumbua. Lakini mtu mwenye anaishi uvumilivu anakuwa na uhakika wake wote. Patience. Hiyo ni hakika ya Bwana. Mtu mwenye iko na patience anasikiaka bien, Anatembeaka bien na assurance yote, kwa sababu anaishi mpango ya kweli ya Bwana. Haleluya. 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 Sima tembelea pale, utaona utakuwa natembea na huzuni na hautaipataka hata kwa sura. Utakuwa natembea na uko na uhakika, mimi niko tajiri, Bwana ni pamoja na mimi, sipungukiwe na kitu. Haleluya. Hata nikipita wapi? Nikipita wapi? Katika bonde la nini? Bwana ni nani? Sasa utatikisika nini? Tusikwe tunaenda na Mungu sio waperoke. Niko nabambia bien. Usipate na kuamini Mungu sio wakasuku. Donc unakuwa na maneno yenye iko perroquet bien, ujue na maana yake. Sasa ile ni hatari mkubwa. Wapendwa, patience. Haleluya. Mungu ile yote utaipata mu patience. Tulia saa zote, hata upite kwa njia gani. Mungu tatakwambia tulia mwana wangu, niko pamoja na wewe. Yeye anamaliza. Haleluya. Sasa kama unaona haiko jibu, Bwana naye atakwambia mimi nishakwambia utulie, niko pamoja na wewe. Na kama Mungu yuko kwa upande wetu, complete. Ni neno la Bwana unaliamini. Kama Mungu ni kwa upande wetu, hakuna mwenye yuko juu yako. C'est-à-dire wewe uko juu ya kila kitu. Uko juu ya kila kitu. Uko juu. Haleluya. Sasa wewe uko juu. Jueni tena unajishika chini. Maanake wewe uko chini ya kila kitu yote. Shetani anapenda ujue ile. Akutoshe mjuu, akuitikishe gisu uko wa chini. Oro wewe hauko wa chini. Daire nikwambie maisha yako inafichwa ndani ya Bwana. Haleluya. Ndio mwenye maisha yako inafichwa ndani ya Bwana. Sasa wewe hauko wa chini. Shetani anapenda utembelee pale. Niko wa bure. Mtu mvumilivu ni yeye mwenye anasikika vizuri. Nibambie ye Paulo alifungulia sekre ya utajiri ya watoto wake, ya kanisa. Alifungulia sekre kubwa ya utajiri ya malembe. Njo ata tusome akosi kale kaneno tuingie mu nani ingine kipengele yetu ingine 2 Corinthiens chapitre 9. 2 Corinthiens chapitre 9. Wa Korinto ya pili. Wa Korinto ya pili sura yake ni 9. Chapitre 9 verset yake ni 10 na verset yake ya 11. Tusome.
2 Corinthiens chapitre 9 tutaanza ku 9e verset.
Amina.
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
amesambaza, amewapa masikini, haki yake inakaa kwa milele.
Haki yake inakaa kwa milele.
Na yeye anayemupa mwenye kupanda mbegu
Na yeye anayemupa mwenye kupanda mbegu na mkate uwe chakula chake,
na mkate uwe chakula, atawapa na kuzidisha mbegu yenu na kupanda,
atawapa na kuzidisha mbegu yenu ya kupanda,
naye ataongeza matunda ya haki
naye ataongeza matunda ya haki yenu.
yenu.
Kamata 11.
11. Mutakuwa tajiri katika vitu vyote.
Twende shebote.
Mutakuwa
Mutakuwa tajiri katika vitu vyote. Tena mtakuwa tajiri katika vitu vyote.
mutakuwa
Aha.
Mupate kuwa na ukarimu
Mpate kuwa na ukarimu wote
unaoshukuru
unaoshukuru Mungu.
Unaoshukuru Mungu kwa kazi yenu. Amina.
Pale kuko sekre ya kabambi. Haleluya.
Niko nazungumza na batu benye biko patient. Sizungumuze na bapakupaku. Na mimi nataka roho ya pakupaku itoke sahi kwa jina la Yesu. Mungu iko na besoin ya roho ya kutulia. Ndipo Paulo atasema hivi. Mwelewe bien sana secret yenye itakufanya kufika ku verset 11 ya kuitwa tajiri inafichama hapa hivi. Kuko vitu mbili vya benediction vyenye Bwana anafungula pale. Kuko mbegu na kuko na mkate. Haleluya. Mwenye atanisikia pale ataanza na utaona tutafika Desemba atakiweka ni shukuru. Simna bambi. Pale atasema ye Mungu jinsi alivyo anakuwa na yeye ambaye anampa mwenye kupanda mbegu na mkate ya kula. Virgule. Pale anaonesha bien Mungu wakati anabariki mtu, muko vitu mbili, muko mbegu na muko na nini? Na mkate. Wakati yote Bwana alituambia mniombe hivi, muombe kila siku, utupatie chakula chetu cha kila siku. Na kila siku Bwana anaifanyaka ubi haifanyi. Sasa aletake mkate tu, ile siku yote anakuleteaka mbegu na mkate. Kuna mtu kunanisikia kweli? Baba unipatie mkate wetu wa kila siku. Bwana anasema ndio. Lakini pale kwa ile mkate ya kila siku muko vitu mbili. Muko mbegu na muko na nini? Na mkate. Na utaona kwa sura ya Mungu ataanza mbegu. Kwa sababu mbegu ndio kitu ya maana sana yenye tazaa. Lakini tofauti sasa, kanisa inakamataka mkate yote na kula bila mbegu. Kila siku Mungu anarepondre ile reketa. Lakini sasa kila siku mtu awekake mbegu. Tuko pamoja kweli? Mungu kwa utajiri yake anataka kwa baraka yenye unapata anza kuona mbegu. Kwa baraka ya siku ngapi? Ya kila siku. Tosha kwanza nini? Mbegu. Weka kwanza mbegu kando na kisha ukamate mkate. Haleluya. Secret ambayo Saint-Esprit anafungulia Paul. Na pale ukiishi pale, mbegu ni kitu ndogo sana yenye natokana mbaraka yenye banakupatia mkate. Ni kitu ambayo utaweka kando, haitakusumbua kwa jambo yoyote. Mungu nipatie mkate ya kila siku, anakupatia 20,000 francs. Haleluya. Sasa batoto ya Mungu banakamataka 20,000 francs yote banakula. Anamaliza. Tena kesho, Mungu nipatie. Tena nakupatia 15,000 francs yote, anamaliza. Utaenda ona mtoto wa Mungu kumiezi sita, mwaka itaenda isha, simu basi unaona sina kitu ya kumpatia. Sina kitu ya kumtolea. Baba yangu basi ananiona, anajua tu gisi niko. Anajua gisi huko. Namna gani? Wapendwa, katika sura ya mzuri ya kuishi verset 11 ni kwamba ndani ya ile 20,000 francs muko nini? Mbegu kwanza na kisha mkate.
Haleluya kanisa. C'est-à-dire kamata kwanza mwa hii 20,000 francs haitamaliza mahitaji yako, lakini mbegu itaenda maliza mahitaji yako kesho. Mkate haiko multiplication, mbegu ndio iko multiplication. Haleluya. Alimultipliaka mikati mara mbili, lakini ilikuwa kana inakuliwa kisha multiplier batu banashiba na inaishia pale. Ehe. Lakini mbegu ndio yenye Mungu alitia uwezo ya kumultiplier. Sasa hii 20,000 francs, hii 20,000 francs kamata, Mungu ananipatia yolea. Muko mbegu. Haleluya. Kamata mbegu, tia kando. Ambia mwenzako kutafuta kakese coffre fort yako. Ukatafuta. Umwambie tafuta coffre fort yako. Patience. Ni mtu wa patience tu ndio mwenye atafika kwa hii hatua. Mtu wa pakupaku hapana, bo 20,000 francs nao ngandi raneti e 20,000 francs sini ute nani ni nani ni nani bo hata ukue na nini ndio 20,000 francs itakupatia. Bo hata upate $50 ndio itamaliza. Na Bwana anasema bien, mimi nafurahiaka mtu mwenyewe anatosheka na anakuwa mwaminifu kwa maneno ya mingi. Mungu atupatie kufahamu. Kuna wakati yenye tunashindwa, naye mwenyewe anaambia hawa watu hawanijui na hawasikii. Sasa kamata 20,000 francs, ukitosha mwele 20,000 francs, tuseme hata 1000 francs, unaiweka mkofra. Ile 1000 francs haitakusumbua. Wapendwa, mimi nataka ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mimi sikwambie ile 1000 francs uitie mkirimba. Kirimba ni akili ingine. Unaweza fika siku yenyewe wanataka kukupatia mtu anakimbia na zile lari. Kisha unasema tena ni jeri. Bwana alipenda, hawezi kukamata mbegu yako naenda ipatie utibo. Hii mbegu yangu mtumishi Mwira uniwekee hayo. Siku yenda pandaka niikute usiikule. Akiikula si unaikula moso unaikula tu. Ah, nilipatiaka Mwira mbegu yangu njoo nisemaka siku ndapandaka atanipatia kai. Patience ni kwamba kuwa na nguvu ya 1000 francs. 1000 francs par 10 jours égale combien? Ile 10,000 francs uko naipata mkate yako ya siku ngapi? Sasa ile 1000 francs fois 360 jours égale combien? Eh? 360 combien mille égale combien de dollars? Me utaweza kutanisha mtu mzima wa Mungu kweli iko na migulu yote mbili na iko nenda muvile kila siku. Inafika ina ne naisha hana $100. Lakini Mungu iko nampatia mkate wa siku ngapi? Sasa mbegu iko wapi? Kuna mtu iko ananisikia kwa bata. Iko naeleweka kidogo. Pale ndipo sasa utaona ya kwamba kwa hatua kubwa ambayo uko natembea ndani, utajiri, kila mtu ni tajiri. Kila mtu wa kidogo na wakubwa ni tajiri. Sasa utaona ku fin de l'année utakuwa na cent quelque yenye haina kazi yoyote. Haiderange hata mpango yako moyo.
Sasa kamata 3 ans. Utaona mara moja pale utakuwa na $400. Haleluya. Mungu ni Mungu wa patience. Tuko natafuta nini? Utajiri. Sasa mbegu hii ndio sasa utaambia Bwana, hakikisha nipatie akili niweze kujua gisi ya kupanda hii mbegu. Haleluya. Hiyo ni sekre ambayo Bwana anafungulia eglise ya Korintho, na Bwana anatufungulia hayo ACUP sahi. Sasa Baba, nipatie shamba, nipatie akili, nipande hii mbegu. Mtu hapa kupakwa anaweza kuwa hata na shamba ya kakao, lakini na hata pataka kitu. Unasikia bo chirimu chitakuwa mwezi wa 10, mtuke mwambasho mumbe desa. Desa hiyo mwezi wa 3 anaanza kulia ya mwezi wa 10. Sasa itafika mwezi wa 5 alishakuwa na deni ya ngapi? Atasio na roho ya pakupaku. Hailetaki kitu. Na haitaletaka kitu. Na Mungu haiko mwaili. Sasa hatua haina kuambia, ambia mwenzako anza aka kesi. Anza, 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 anza. Anza. Na ile ku privé. Kwa sababu akili yako yote 1000 francs haitafanya kitu. 1000 francs haitaacha unakoselewa. C'est simple sana. Na pale utaenda. Na hata wanakuambia ati ule ero tena tule ni saa. Haita changer kitu yake hata moja. Au contraire, inaingia mshamba ya multiplication. Sasa vitu vinafanya nini? Wapendwa, makusudi ya Bwana ni nzuri. Na ndipo utasikia Paulo atasema sasa, verset 11 atasema, mimi nabaambia bien ya kwamba mutakuwa tajiri katika vitu ngapi? Vyote. Pale unaona iko msura yenye watu wanasema mimi niko maskini. Hapa kwa maskini. Kuko tu mwenye anakuwa na patience, na patience anajidiscipline ndani. Haiko kujidiscipline hata kuelewa. Leo saa hii asubuhi, leo mchana anza. Haleluya. Ambia mwenzako leo anza. Leo iko le quantième. Si le 4 leo. E anza le 4. Le 4 combien? 7. Utanambia sasa le 4 12. Ai, kumbe Mungu atusaidie tukutana nake le 4 12. Utaona na utajishangalia, kwa sababu kuna wakati Mungu hata awe hauko tu muve mile, kuna wakati Mungu atakupatia 50 mille, kuna wakati atakupatia 100 mille. Sasa utakutanisha huko naenda huko naenda jusqu'à ce que hata na mkesi yako utajua kama mko ngapi, utaijua le 4 12 pale utaona. Na sasa pale utaona utaanza tembea. Banatuambia vitu gani? Il faut $10. Hii dollar mimi naenda ipanda. Mimi naipanda mu shamba ya baba. Kamata. Haiko tena vya kusema sina kitu. Si utakuwa madeni ya mingi. Kuko mwingine mama ndio alifaka ile kitu. Mtu akasimama mhubiri, mtumishi wa Mungu akasimama, badie 50 hakuna, 20 hakuna. Akasema nikasikia huruma, nikasikilia mtumishi huruma, na mimi nikasimama. Timunipatie 50. Eske ile ndio kutoa?
Kutoe kwa huruma kwe. Wapendwa, Mungu kwa sura yake ambayo iko sasa, utakuwa sentimental, utakuwa madeni za ngapi za Mungu? Na Mungu akwake yeye anakuwa très dur. Deni yake apendake, yeye anapendaka byako usitie mupursa, lakini byake utie mupursa. Mungu kwa hatua kubwa anakusudia tuko mu patience. Mwenye iko patient ndio ataingia pale, na mtu hakuna saa yenye ataingia mukusema sema. Ataelewa kwamba ninataka tu elewe kwamba mimi niko tajiri, na pale kama niko tajiri basi itakuwa usawa, ninaingia katika neno. Haleluya. Ingia katika 2 Corinthiens chapitre 9 verset 10 et 11. Ikuwe maisha sahi, ikuwe maisha, utaelewa makusudi ya Mungu kwako. Lakini hapana mara moja sahi ni kuwe pale, utadanganywa wazi, ambapo ninakwambia mtumishi anapanda ni sawa $100, Bwana anasema itakuwa $1000. Leta ni santima tu, kuko njia ikuwe $1000. Haleluya, haleluya. Ukileta ni sawa, haiko mbaya, lakini hauwezi kupata $100 leo ifike magharibi na kuwa $1000. Haiko prinsipe ya Mungu. Tena batu wananipinga badi. Ile haiko prinsipe ya Mungu. Prinsipe ya Mungu kuko kupanda na kuvuna, ndio prinsipe yake. Ukisema unaenda lima kakao, kibo mimi naenda lima kakao. Haleluya. Kwanza utaka kuko ma principe za kufata. C'est pourquoi mon système ya bénédiction, ya développement ya bénédiction, muko point question hizi ni question kidogo, acha niwapatie hayo. Hii question iko question ya kukusaidia sana kuevoluer. Ni question zenye tunasemaka pêle-mêle. Mtu anayetaka kuwa tajiri, acha uingie mwetape ya kupata jibu kwa maswali hii. Kupata jibu. Kwa poser, j'ai posé les questions. Quoi? C'est-à-dire quoi faire? Nitafanya nini? Haleluya. Pale tuko mumbegu sasa. Hapana kunaambia eti sina kitu. Sina kitu haexiste tena hapa. Si ndio? Ehe, tuko naenda mbegu. Sasa mbegu ndio nauliza jibu hii sasa maswali. Juu tunatafuta tu utajiri. Utajiri yetu hatutaenda itafutia kwa masirene. Utajiri ni akili yenye Mungu alitupatia. Na kazi yenye Bwana alikwambia fanya kazi utakula. Quoi faire? Nitafanya nini? Kwa sababu kama hujiulize nitafanya nini, utakuwa un chrétien vagabond. Kuko bakristo vagabond, nilibambia bien. Fasi yako ya kazi usifanye amwe na kuwa biro. Kazi inasikiaka. Sasa usifanye biro ndio inakuwa fasi ya kwenda kusengenyaniana pale. Utalaani ile kazi yako na ufahamu. Fasi ya kazi mtu anakuja kuona, basi umwambie ni sawa, merci. Okay, Peter, niko mkazi. Haleluya eh. Haleluya eh. Haiko fasi kwenye bo mimi nenda muvile, unaenda muvile uko amo na kazi.
Ba chrétien vagabond. Mimi naenda tu muvile. Bo Mungu atanibariki. Ça va. Atakubariki mara moja juu ya kukufundisha. Atakubariki mara pili juu ya kukufundisha. Juu upate akili. Lakini kama ufunguke akili, utashangaa utaingia mu problem. Na utaita mu majaribu. Quoi faire? Nitafanya nini? Nitoke mu situation yenye niko ndani. Mwa hii mbegu yenye niko nayo, nitafanya nini? Tami tuko tu mpatience. Mwenye iko pakupakwa hizi nisikia ta. Atasema tu ero ya kata bwatichi kweli. Lakini acha upokee muujiza kwa ushindi wa Kristo. Sasa question ya pili, comment? Nitafanya namna gani? Nitafanya nini? Na ile nini nitaifanya namna gani? Haleluya. Peke katika sura ya akili Mungu alikupatia na katika nguvu ya maombi yenye anafungulaka akili, kwa sababu Bwana anafunguaka akili ya mtu. Nitafanya hii kitu namna gani? Nitafanya nini? Mimi natafuta shamba. Sasa ile shamba nitailima namna gani? Kwa sababu kutafuta shamba iko na maprincipe zake. Il faut ujue shamba kwanza, unataka ikuwe shamba ya nini na ikupatie nini. Kwa sababu unaweza sema bo, mimi niko mlimai. Kumbe analimaka yake viazi, akisha soloma viazi haitatoka hata na kitunga moyo. Sasa pale uko mkulima kweli. Mimi akili inaweza kuambia uko na kazi gani? Mimi nalimaka. Eske unalimaka? Haleluya. Kitunga ya viazi yenyewe nakupatia iko combien tena il faut combien de temps ndio upate kitunga viazi. Sasa nitafanya nini? Nitaifanya namna gani? Hivi kwanza il faut nitafute. Kutafuta utafika, unaweza fika mahali mbalimbali huko unatafuta. Si dépense ulishe ianza. Shamba utende itafutia Marera. We mwenyewe uko na unataka ufanye kitu. Utenda bo, ni anda tafutia shamba yangu Marera. Ndio vile Bakristo banakuwa kai. Malera utapata shamba ya ye. Tuko pamoja? Utapata shamba ya ye. Sasa utafika pale tena makuku inakula musanga inakuwa miali. Unaona hii ni majaribu kabisa. Makuku akonesha kula msanga yote. Sasa unalipa unaanza na kuma tribunal na Bwana akutuambia vile. Nitafanya namna gani? Mi naenda na safari, mi naenda. Mi naenda. Nitafanya namna gani? Nitalima hii shamba, sitaogopa. Mshitu ncho mimi natafuta. Ndaanza kata na kila kitu itakuwa. Si pale ulishaanza. Vagabond bunaishi. Pale ushaingia mtravail. Mais hujapata kitu. Mais patience iko na kuendesha sasa. Kusudi uende kuwa kitu. Mwaka inamalizika kwa faire haiko. Comment faire haiko. Mwaka inaishi. Mwaka inaishi. Nawaambia kazi yoyote haitavunja maombi. Sasa nitafanya namna gani? Hiyo kazi. Koma. Sasa utafika fasi wanakuambia shamba iko inaweza kuwa, inaweza onekana, inafaa hivi, inafaa hivi. Koma sasa. Ina huku tunalimaka hivi, tunalimaka hivi, tunalimaka hivi na result inaweza kuwa hivi na hatua hii wakati tunalima utapanda hivi, utafanya hivi. Koma. Haujaanza kila kitu yoyote.
Question ingine sasa, quand, wakati gani nitafanya? Kwa sababu mtu anaweza bakia mu quoi et comment, anabakilia yake pale, yes, nangatoka basi iko bya nguvu, lakini préciser quand, hapa ndatoka kumwezi wa 7. Haleluya, haleluya. Tuko mafundisho badie, tushakaokoka, tunatafuta utajiri pale. Mimi nataka mkwe batajiri shebote mwezi wa mwisho wa mwaka shebote natulisha kuanza. Sasa tutakuwa nasimama hapa, sitakosa tena chakula. Siwezi kosa. Siwezi kosa, mtanipatia azutu. Juu na mimi ndio kazi yangu. Na mimi ndaitumika bien. Sasa quand, wakati gani? Préciser. Ma nitaenda kumwezi fulani. Sasa pale ile mwezi fulani Mungu soko natembea pale ile mwezi fulani atakupatia tike. Haleluya. Kwa sababu iko mworoza yako yote jinsi kunaenda. Sasa mwezi naenea papa, mimi nataka enda kwenye kwa mashamba za mzuri mzuri yakosi ni Orientali huko. Bo, mimi nataka enda Bunia. Bunia nikwambie $50 utaipata. Nikwambie utaipata. Kwa sababu ile $5 haiko ya kukula mkate, iko ya safari yenye na répondre quand. Sasa kwa hatua nyingine utaona après quand njo utaingia mkestio ingine yenye nakuwa ki nitaifanya na nani ile kazi. Mnajua kila kazi yote il faut kujikode na mwenye kuna experience mwa ile kazi. Haleluya. Nitaifanya nani? Ninaona Bunia ndugu yangu iko pale, nitakuwa pale na nitamuuliza, atakuwa conseil yangu ya ile kazi. Na pale nitamuuliza sasa, batu banakuwaka hivi, il faut nipate batu na banakuwaka namna gani yote. Sasa kwa mwisho mwisho ndio mtu anapozaka question sasa, combien ile kazi itakute. Haleluya. Me watu wanapendaka waanze combien. Basi combien haitakufanyizia kitu. Ndi combien unaweza ipata sahi. Mungu afanyizie tu mtu mmoja muujiza hapa, anasema bo combien, tunaanza mkombie, anakupatia mamwa $500. Sasa unaingilia mara moja mkombie. Utaanza tena. Nifanye nini? Hii 500. Na njoo unaona mengine bo analeta makuta, basi nilishauzisha kitu wangu, basi mtumishi uniombee na Mungu anifunulie kama nifeni. Na batumishi nao banaomba Mungu funulie huyu. Achetai. Mungu njoo akufunulie bintu utafanya. Akili iko wapi? Haleluya. Ambia mwenzako fungula akili. Mungu aifungule badi, Mungu atufungule akili, lakini atufungule hayo. Basi njoo hii Mungu, basi Mungu anifungule akili kama nifanye nini? Eske chenye utafanya pale kabisa kitaendelea? Bo, hivi ndakuwa nauzisha essence. Hauyafanya calcul essence mnakuwa combien? Haujue. Banafaka mathématique combien? Haujue. Bidon moya ya essence banapataka combien? Si bakipata mingi akose ni 1000 francs. Kisha na unaanza unaona ehe essence ikaulaula.
Eske tuko mkuu ikaula kwi? Pale utakutanisha saa yoyote utaingia mkushuka mkushuka, ambu inaisha tena nakuya mbasi, nilikuwa nishaanza kazi. Mungu vraiment byangu tu byetu tu njo binaharibikaka. Hapana, binaharibikaka akili haiko, haiko mashetani. Ni kukosa tu akili. Unaenda uza mara moja kungulu ya essence, hauja, hauna coiffeur, hauna ki, hauna ka, hauna kitu hata moja. Hauyue hata kama kungulu ile inaokuwaka namna gani, mnatokaka nini, haujue. Kungulu ya essence mutatoka kwa mfano verbal. Ba de kungulu. Voilà, sotakuya sotatoka pale utakutana kungulu yenyewe ulangura au tenda langura hayo mara pili, na kisha pale utasema unaona vitu tu ndio viendeleake. Shetani tena, shetani kwa hukwe. Wapendwa, tufunguke kwa hatua nzuri, utampata Mungu gisi alivyo. Paulo atasema mkitembea musisteme ya Mungu mtaitwa matajiri. Na waombaji nao batakuya, Mungu alikuwa ishapata kunguru ya mafuta, kunguru ya essence inishageuka bido 5. Mungu wangu, Mungu wetu, kwa nini Mungu naye anaangalia tiko bata hapa kabisa ishaira nti, lakini na mapepo za watu nayo zinakula maneno kabisa. Katika pepo maskini unatoka kabisa alokwenda uzi. Ile bido 5 yenyewe narudia sitageuka bido moja. Tena mnaingia huku tena mtaingia. Sasa kombie inakuyaka mwisho. Haleluya. Ukishafanya mautafiti yote, utafiti yote. Shamba na kombie sasa ni ya kuelimisha, kukata miti ni ota, kunani kuangusha hivi ni ota, kufanya hivi ni ota. Donc sasa kombie inakuya. Haleluya. Kombie iko kumwisho. Lakini utaona watu wanasema basi Mungu mi naomba nipatie $300. Akinimaliza tu na veke $300 nimalize, ça va. Mungu anakuwa wabie sana, anaweza kupatia hazo. Mimi nakungoya juu takuya lia tena tu. Haitafanya kitu. Orole 300 inaweza kutembeza mpatience, patience, patience, patience ambao mabeolo mtoka. Bien. Ambanisha uza parcelle. Ambunisha kuwe nisha kuwa, kwa sababu tunaenda utukufu hadi utukufu. Shangilia Bwana. Tunaenda wapendwa, utukufu hadi utukufu. Ndivyo ndivyo tunaenda. Na hiyo ndio makusudi ya Mungu. Katika makusudi yake tunatembea kwa sura hiyo. Na pale sasa utaingia kombie. Ile inapita mpatience. Haipite mpakupaku. Pakupaku tapoteza lengo. Tapoteza lengo. Tapoteza lengo. Nilikutana mtu mmoja balisha muiba moto. Sasa biko namwambia simu, moto wako balisha iba. Enda kwa mtumishi fulani. Ule atakwambia kwenye moto yako iko. Sawa? Mungu mwenye tuko naye, njoo vile kwa. Mungu mwenye tuko naye, mwenye tunajua, mwenye mimi najua mimi kwa kifupi.
Haiko Mungu wa vile. Na kweli utafika pale, utaelewa vizuri gisi bitu biko. Profesi yetu ni ya kujenga kanisa, ni ya kutunza kanisa na ni ya kufariji kanisa. Haiko profesia ya kwenda chomola vitu venye nani sili nakuwa bukumu. Ehe, wende kwa mfumo atakupatia benye ulinani. Wapendwa, tunaishi patience. Patience iko point capital ambao Mungu atufungulie tuyaone na iwe maisha. Ambia mwenzako ikuwe maisha. Hii neno ikuwe maisha yako. Na gesi tu nakuwa maisha ndio ufungulivu. Wapendwa, wakati unaweka action, hii neno ni ya utajiri. Hii neno leo haiko nguvu. Kwa sababu haiko kusema mwili ndio tuko, tuko mu vie pratique ya parole. Sala ya Baba yetu ambayo sasa unipe donenu, nipatie chakula ya kila siku, ili Mungu anataka usio mahitaji. Utaona mtumishi mwingine alisema, Baba, sijawahi kuona mtu mmoja mwenye kuna imani akiishi maisha ya kuomba. Mtumishi alitupatia ile wakati alikuwa anatupatia uwezo ya kazi. Haijaishi. Na sasa kumaliza ile ndio sura ya utajiri. Haleluya. Sasa utaona utaingilia mneno la Mungu. Mwenye anahitaji unampa. Kwa sababu vile ndio Bwana alituambia, mtu akikulomba umpatie. Sasa pale huku mneno tena sana. Sasa utakuwa mwenye hitaji ile, wewe utakuwa wa kupana, wa kupatia watu, au utakuwa wa kulomba. Katala kulomba kwa jina la Yesu. Itika kupana. Hapana kuwa muombaji Mkristo wa kulomba. Sio parole. Parole nzuri ni kutoa, kupana. Unahitaji kamata, unahitaji kamata, unahitaji kamata, unahitaji kamata. Njoo sawa ile. Toka mkulomba. Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana iko kupana. Na katika patience utafika pale. Eske pale unaona tunazungumzia juu ukwe patro, il faut ukuwe na 3000. Il faut ukuwe na maneno mara moja ya grave sana. Kukua patro ni kushika tu neno. Unakamata ile neno ndani ya patience, unaingia na utapata. Haleluya. Haleluya. Haleluya.